Habari ya Jumapili mpendwa wangu, natumai uko salama na nikukaribishe kwa wakati mwingine ndani ya YouTube channel yako pendwa kabisa ambayo huwa inakuletea habari moto moto kwa lengo la kukuhabarisha, kukuelimisha na kukuburudisha pia. Of course mambo ni mengi, lakini kwa muda huu nimekuletea habari ambayo si nzuri, ya masikitiko kidogo, kwa sababu unaweza wewe ukawa unacheka kwa wakati huo, lakini mwenzako huko akawa anapitia wakati mgumu, na ndio maana kila dakika huwa tunaambiwa ama tunaaswa kumshukuru Mungu, lakini kumuomba katika harakati zetu zote ama katika maisha yetu yote ambayo tumebaki nayo hapa, kwa sababu unaweza ukawa na mtu dakika hiyo hiyo alafu baada ya muda fulani ukasikia taarifa mbaya kuhusiana na yeye, pengine amepata ajali, pengine kuna jambo baya ambalo limemkuta. Kwa hiyo niko hapa pia kukuhabarisha kwamba kuna msanii ambaye amepata ajali mbaya kweli kweli, lakini cha kustaajabisha namna ambavyo mashabiki ama Watanzania walivyolipokea hili jambo. Wewe mwenyewe unaweza ukajiuliza, hivi sisi ni binadamu, sisi ni walimwengu ama ni wali nyama? Ajali hizi huwa zinatokea, ajali huwa zinatokea mara kwa mara na mara nyingi sana wasanii wanakumbwa na hiki kitu, kwa maana kwamba mtu akiwa anatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, zaidi kwenye show ama kwenye nini, mara nyingi sana tunazipokea taarifa hizi za ajali kwamba mtu fulani alikuwa anatoka sehemu fulani kuelekea kwenye show ama kuelekea kwenye sehemu zake za kazi ama mziki nini, utakuta amevamiwa, mara amepata ajali. Kwa kuna vitu ambavyo sometimes unaweza ukahisi kwamba ni vita, kwa sababu hakuna mtu ambaye anakuwazia mema, na ndio maana muda mwingine unashauriwa si kila jambo umshirikishe mtu. Huyu namzungumzia Dulla Makabila, msanii wa muziki wa Singeli Tanzania, ambaye ni maarufu kweli kweli na amejitwalia maarufu kutokana na kazi nzuri ambazo anazifanya. Tunajuzwa kwamba yeye pamoja na crew yake wamepata ajali wakiwa wanaelekea Tabora kwa ajili ya kazi, na inaelezwa kuwa gari limepinduka zaidi ya mara nne. Gari imepinduka zaidi ya mara nne, lakini wametoka salama. Na kwa mujibu wa mtu wa karibu wa msanii huyo ameeleza kuwa Makabila amepata majeraha kidogo, lakini DJ wake yuko hospitalini mpaka kwa muda huu ambao tulipata taarifa kwamba anaendelea na matibabu. Mpaka sasa hivi jitihada za kufuatilia ama za kupata taarifa zaidi kwa kuzungumza na Makabila ili kujua hali zao zinaendelea. Hivyo nitaendelea kujuza pindi tu nitakapopata hiyo taarifa za hali yao. Lakini ukijaribu kutazama hiyo gari aina ya IST, bila shaka ambayo imepata ajali na kupinduka mara nne, chanzo cha ajali hatujakifahamu, lakini gari inaonekana kabisa kwamba yes, nayo pia si gari huwa inajeruhiwa. Yes, kwa hiyo gari nayo pia imeharibika. Yes, ngoja nitumie Kiswahili hiko. Imeharibika kiasi cha kwamba mtu aliyekuwa ndani kama amepona basi ni jambo la kumshukuru Mungu. Na hata hapo pia Dulla Makabila anaonekana akiwa anaumia kweli kweli. Yani ameumia kwa sababu ilikuwa ni safari kwa ajili ya kazi. Na unafahamu kazi, mara nyingi sana kazi za kusafiri huwa mtu unafanya maandalizi kweli kweli. Na pengine ilikuwa ni jambo la muhimu, lakini zaidi uzima wake ndo muhimu zaidi, kwa sababu yeye tunaambiwa amepata majeraha, ila DJ wake ndo alikimbizwa hospitali, bado anaendelea na matibabu. Jambo hili bana, kuna watu wengi sana ambao wamecomment na ukijaribu kufuatilia comment wanakwambia ni kiki. Yaani wameshazoea kuona wasanii sometimes unaweza ukamuona hapo ni kama yeye amepata ajali, kumbe ameweza tu kuact, huenda kuna jambo lake ambalo linakuja manikiki. Hivi mtu kufanya kiki kwenye ajali, hii issue naizungumziaje? Kwa mfano, yani nitakupa uwanja kwenye upande wa comment uniambie, kwa wale ambao kama ni kweli kiki zinafanyika za aina hii kwamba mtu kuact amepata ajali ama mtu kuact yuko katika hali fulani hivi ambayo si nzuri, ili mradi tu apate kiki, jina lake liendelee kukua. Hii issue inakuwaje kuwaje? Huwezi ukafanya jambo lingine mpaka kiki ya kupata ajali. Of course ukirudi nyuma huku, ajali nyingi sana wasanii wanazozipata. Kwa mfano kuna Nandy kipindi kile kama miaka miwili iliyopita alishawahi kupata ajali alivyokuwa kwenye tour zake za Nandy Festival. Lakini pia ukija kwa upande mwingine, mwezi mmoja uliopita Diva na mume wake walipata ajali pia. Diva ametoka mzima, lakini mume wake alijeruhiwa jicho. Yani kumbuka kwamba Watu walimzungumzia vibaya na wakasema kwamba hakuna kitu kama hiko, ni kiki tu hiyo. Hivi kweli mtu ajali kama hiyo alafu mtu utoke hivyo na vijeraha tu kidogo, alafu wewe diva na yeye ulikaa mbele alafu usipate hata michubuko na nini? Wengine wanaona kwamba mtu ajali ikiwa mbaya basi ni lazima tu mtu usiweze kutoka salama, lakini vikionekana vitu fulani ambavyo vimetoka salama, vinaonekana viko salama, basi wanafikiria kwamba ni kiki. Kuna ajali fulani ilitokeaga kipindi fulani hapa ya msanii pia. Watu wengi watu wakaanza kusema hivi kweli mbona ni gari kama tu imepitishwa tu vumbi mnasema kwamba imepata ajali. Yaani kutoka tu plate number. Sio ilikuwa ni ya Shilole ile. Of course Shilole pia alishawahi kupata ajali na watu wakamvaa hivyo hivyo. Shabuheti naye miaka miwili iliyopita aliwahi kupata ajali. Haji Manara. Kwa mara nyingi sana kwenye hizi tour kuna vitu vingi sana ambavyo huwa vinatokea, kwa sababu ajali ya gari pia ndio iliyomuua hata Sharo milionea miaka 9 iliyopita. Kwa kuna wengine ambao hawaamini katika hizi ajali, na ndio maana hata Dulla Makabila hapa watu wengi sana wameweza kucomment hiki ambacho wamekicomment, huku wengine wakisema kwamba msanii mkubwa kama wewe unaendaje na IST Tabora? Kwa nini usichukue gari ambayo ina uwezo na inaonekana kwamba ni Bolt? Yani watu katika kuangalia kwao plate number na nini wame observe kwamba hiyo gari ni Bolt, kwa maana kwamba na wanadai kwamba madereva wa Bolt kwenye safari ndefu ama kwenye barabara hizo za kuelekea huko mikoani hawako nazo na utaalam zaidi ya huku mjini na kadhalika. Sasa ngoja nikupitishe kwenye comment ili uweze kujua watu wamelizungumziaje hili jambo, badala ya kumpa pole ni kashfa tu mundani, mara msanii mkubwa unatembea na IST, IST inafika Tabora, wengine wanasema gari pinduke mara nne hivi, wewe ukae hapo unaikumbatia. Hatuwezi kujua Dulla Makabila kwenye hilo pozi hapo alikuwa anafanya nini, pengine anamshukuru Mwenyezi Mungu ama kumshangaa kwa maana kwamba gari imepinduka kiasi hiko, lakini yeye ni mzima, lakini vile vitu ambavyo vimeharibika kutokana na ajali hiyo, unaona, kwa sababu begi linaonekana lipo huko nyuma tayari limepasuka, na hivyo kuna vitu vingine ambavyo pia inaweza ikawa vimeharibika, kwa sababu kama ni mziki na maana kama production hiyo. Kwa kuna vitu vingi sana ambavyo walikuwa wamevibeba na ndio maana waliweza kwenda na private car. Huyu alicomment akasema IST Tabora, yani kwamba IST unaendaje nayo Tabora. Mwingine alikuja akacomment akasema kumbe IST inafika Tabora. Huyu anasema alikodi Bolt maana hiyo plate number nyeupe. Mwingine akasema kwamba hii kiki, maana ukiangalia hilo gari kuna kitu utagundua. Huyu anasema mbona gari na plate number ya Uber Bolt, walikodi Bolt iwapeleke Tabora. Huyu anasema Tabora sio Tanga ukaenda na IST. Huyu anasema pole yake, ila kweli ndo utoke na IST Datu Tabora. Huyu anasema ajali kweli huyo, ajali kweli, maana huyo kashakufa akafufuka. Sijajua amemaanisha nini. Huyu alicomment akasema huyu jamaa ndiye alikuja na kiki kuwa amekufa. Of course kuna kipindi alikuwa amekuja na hiyo kiki. Huyu anasema mwingine alicomment akasema yani unaenda msafara na IST kweli. Mwingine alicomment akasema kwamba hapo atakuwa analilia gari, maana gari yenyewe kahongwa na yule dada mpaka akalifungulia account Instagram. Sio ile jamani, gari ambayo alizawadiwa na yule mke wake, sio aina hii. Huyu anasema gari iliyopinduka zaidi ya mara 4 mmeshawahi kuiona? Yaani gari ambayo imepinduka zaidi ya mara 4 mmeshawahi kuiona? Na hiyo tunaelezwa kwamba imepinduka mara 4, lakini ilivyotoka ndivyo hivyo ambavyo tunaiona. Na Dulla Makabila mzima, DJ wake ndio yupo anaendelea na matibabu. Sometimes ni neema tu ya Mungu, sema watu wanashindwa kuelewa. Huyu alicomment akasema Mungu mwema, watapona wote na kuendelea na majukumu yao. At least hii ndio comment ambayo unaweza ukasema kwamba amecomment mwanadamu. Huyu alicomment hapa akasema IST sio gari ya kusafiria safari ndefu, huwa ikichoka inajirusha. Mwingine alicomment akasema hii gari sio IST au macho yangu, pole sana bro. Huyu anasema katika msanii mpuuzi huyu hapa anaitwa Makabila. Huyu alicomment akasema kwamba ingekuwa ile Subaru yake angekufa kwa mawazo yani. Huyu anasema sasa ali request Bolt mpaka Tabora, unadhani dereva akimaliza safari itasoma shingapi? Huyu anasema IST sio gari za safari, mjifunzage wasanii na watu wengine, kwani mkipanda mabasi hamfiki, mtakuja kufia katika vibiriti hivyo. Pole sana na majeruhi wapone haraka inshallah. Kwa hiyo kuna watu wengine Wameng'ata na kupuliza. Huyu anasema analilia gari wakati gari lenyewe Uber ka request plate number nyeupe. Pole sana kaka, imradi uzima, Mungu ni mwema. Huyu anasema wanaweza kupindua makusudi kwa ajili ya kiki, maana hata the Mafiki sio alisema mmoja wao kafa mtaroni, kumbe kiki. Wanasema kwamba IST ikosekane kwenye ajali ningeshangaa. Kwa wengi sana wamecomment kuona kwamba hii ni kiki. Wanasema kwamba Watanzania walio wengi wanafikiri kuendesha gari ni kuendesha spidi tu, kumbe kujua kuendesha gari ni pamoja na kufuata sheria za barabarani ili uitwe dereva. Wanasema nchi ngumu sana hii. Wewe umeona wapi mtu apate ajali gari ipinduke mara 4 alafu baada ya kupeleka hospitali eti kalalia gari? Wanasema sasa kwa nini ametoka salama? Hakuna nyundo hapo, mummalizie. Jamani, wanasema shida ya wasanii hawakawii kurekodi tukio la mtu mwingine na wakasema wamepata ajali wao. Ni ngumu kuamini, maana wanapenda sana kuigiza maisha ama kiki ya hiyo. Ni shida mtu kumwamini. Kwa watu wameshindwa kumwamini Dulla Makabila hata kama ni jambo la serious, kwa sababu tayari kuna watu ambao wamefanya vitu kama hivyo na vinatafsiriwa kuwa ni kiki. Lakini ndo hivyo, Dulla Makabila hapa si kwamba analilia ST, hapana, ni kwamba pengine anamshukuru Mungu wake kwa kutoka mzima, lakini na vile vitu ambavyo amevipoteza na kadhalika. Achilia comment yako, ni kwa nini wasanii wengi sana wakisema habari za ajali wengi sana wanatafsiriwa kuwa ni kiki, na ni kwa nini mtu unaweka kiki kwa masuala ya ajali. Anyway, una kila sababu ya kumpa pole Dulla Makabila pamoja na crew yake na ishu nyingine kama hizo. Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Jose.